Mchungaji mstaafu wa kanisa la Marekani ambaye aliongoza mazishi ya msichana wa miaka 8 aliyetekwa nyara takriban nusu karne iliyopita nyara ameshtakiwa kwa mauaji yake. Gretchen Harrington alitoweka katika kitongoji cha Philadelphia cha mji wa Maple asubuhi ya tarehe 15 Agosti mwaka 1975 alipokuwa akihudhuria kambi ya mafunzo ya Biblia msimu wa kiangazi. Mapema mwaka huu, mwanamke ambaye jina lake halikujulikana aliwaambia wachunguzi kwamba aliamini kuwa baba yake, rafiki yake mkubwa, ndiyo mhusika. David Zandstra mwenye umri wa miaka 83 sasa anashtakiwa kwa mauaji na utekaji nyara wa mtoto mdogo. Yeye ndiyo ndoto mbaya zaidi ya kila mzazi. Wakili wa wilaya ya Delaware Jack Stollsteimer aliwaambia waandishi wa habari Jumatatu. Alimuua msichana huyu maskini mwenye umri wa miaka 8 aliyemfahamu na ambaye alimwamini na kisha akajifanya kama rafiki wa familia, sio tu wakati wa mazishi yake na kipindi cha baada ya hapo, lakini kwa miaka. Kuibuliwa kwa kesi hiyo kulitokana kwa sehemu moja na kitabu kilichochapishwa mwaka jana kiitwacho Maples Gretchen Harrington Tragedy, Kidnapping, Murder and Innocent Lost in Suburban Philadelphia. Mnamo mwaka 1975 Zandstra alikuwa mchungaji katika kanisa la Trinity Christian Reformed. Kambi ya mafunzo ya Biblia zilifanywa kwenye majengo yake kila asubuhi na kisha kuwasafirisha watoto hadi kwenye kanisa la pili. Lakini Gretchen hakuwahi kufika katika kanisa la Reformed Presbyterian na ni Bwana Zandstra mwenyewe aliyeripoti kutoweka kwake kwa polisi asubuhi hiyo. Mabaki ya mwili wake yalipatikana katika eneo la karibu la miti miezi miwili baada ya kutoweka kwake. Mshukiwa huyo ambaye alikuwa rafiki wa familia ya Harrington alisaidia kumtafuta na mtoto huyo na hata kusimamia kuongoza ibada ya mazishi, vyanzo viliambia CBS News, kituo washirika wa BBC wa Marekani. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.